Watu waliochukua fomu na waliotia nia hadharani sasa hivi kwenye chama kikuu cha upinzani cha Chadema, niwe muwazi kabisa kwamba mtu sahihi ni Lissu, na naweza kuambia Watanzania wenzangu kwamba na wanachama wenzangu na viongozi wanaoingia kwenye mkutano mkuu kwamba kwa watu waliochukua fomu hawa sasa hivi hawa watu wawili Lissu sijui na Mapunda, sijui kama kuna mwingine atatokea, mtu sahihi ni Lissu. Kwa sababu gani? Wakati nawapa mfano mmoja, watu mlioenda theology, najua watu hapa wengine ni Wakristo, wengine Waislamu. Mimi ni Mkristo. Na nawapa story moja ya theology kuhusu safari ya wana wa Israeli. Mungu alimwandaa Musa kama nabii ama kiongozi wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka pale Misri kuwapeleka nchi inaitwa Kanaani. Musa alifanya hiyo kazi, akawatoa wana wa Israeli, akafika nao jangwani. Wakati wa utawala wa Musa, wana wa Israeli kulikuwa hakuna shida yoyote. Walikuwa wakilia maji inapigwa fimbo, maji yanatokea. Wakilia njaa, mikate inatoka mbinguni. Baadaye wakiwa jangwani, Mungu alihitaji kubadili mfumo. Mungu alihitaji kubadili mfumo. Kwanza alitaka kuwajenga ujasiri wale wana wa Israeli. Sasa alipoona anataka kubadili mfumo, akaona abadili na uongozi pia. Akamwambia Musa, kazi uliyofanya hapa inatosha. Sasa ni wakati wa Joshua kuongoza. Na Joshua alipochukua majukumu, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kusajili kila kabila kupata vijana wenye nguvu kwa ajili ya vita. Mungu alishafanya tathmini kwamba sasa nataka kuwajenga hawa watu katika nguvu, katika ujasiri na kujitegemea. Wakati wa utawala wa Musa kulikuwa kuna demokrasia, kila walicholia wanapewa. Sasa takiwa wakapigane ili wakipata hiyo nchi wewe una uchungu nayo. Akamwambia, wewe Musa ishia hapa, sasa ni wakati wa Joshua. Na ndio maana Joshua mara zote alisisitizwa na Mungu kuwa jasiri, kuwa jasiri, kuwa jasiri. Kwa hiyo ukisoma Biblia yote, na imeandikwa kabisa, katika manabii wote hakuna nabii mkubwa kuliko Musa, lakini Mungu alimpumzisha akampa Joshua akamalizia ile kazi. Kwa hata sasa tunaye Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana, ni kama Musa, amefanya kazi ya Musa, amewatoa wana wa Israeli. Sasa tuko jangwani, tunataka kumuvu hapa kwenda nchi ya ahadi ya Kanaani. Tunayemhitaji ni Joshua, na Joshua ni Tundu Lissu, kwa sababu sasa hivi demokrasia hakuna tena. Sasa hivi hatupambani na CCM ndugu zetu, tunapambana na dola. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wanaweza kutuvusha hapa kwenda kutufikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo tunatambua mchango wa Freeman Mbowe, tunamheshimu, lakini yeye ni Musa, ametutoa Misri, ametufikisha hapa jangwani. Sasa tuko jangwani, hatujafika nchi ya ahadi. Sasa tunamhitaji Joshua Tundu Lissu amalizie hiyo kazi iliyobakia. Hayo ndio maoni yangu. Kwa hiyo nawapa Watanzania hivyo, nawaambia Watanzania hivyo, nawaambia wanachadema wenzangu hivyo, na wajumbe wanaoenda kupiga kura. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante. Labda kwa kujazia hapo, umezungumzia kama mtazamo wako, nadhani Lissu ni sahihi kwa sasa, lakini nimefuatilia speech ya Mbowe, alizungumzia kwamba chama alikitoa kwa mzee Mtei, hawezi kukikabidhi sehemu ambayo ana wasiwasi wasi. Pengine sasa nadhani mpasuko huo kuna uwezekano Lissu akafanikiwa, kwa sababu tayari mwenyekiti ameshakiri kwamba hawezi kukabidhi sehemu ambayo haiamini.
Asante. Hiyo mimi hiyo kauli sijaisikia, lakini ninavyoweza kujibu, sijaisikia hiyo kauli ya Mbowe, lakini ninavyoweza kujibu ni kwamba vyama vya siasa ni mali ya umma, sio mali ya mtu binafsi. Iwe CCM, iwe Chadema, iwe Kafu na vyama vingine vyote ni vya umma, vinawajibika kwa umma. Kwa hiyo watu wenye msingi na maamuzi ni wanachama wa hicho chama. Kwa maamuzi hawezi kufanya mtu mmoja kwamba hichi chama naweza no, hiyo kitu hakipo. Sababu ni chama, ni mali ya umma, sio mali ya mtu binafsi. Kwa hiyo majibu yake ni hayo. Asante.